Muda kumkaribisha baba yetu askofu. Baba yetu askofu, karibu sana kwa ajili ya sala na neno la ukaribisho kwa wageni. Karibu sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu yetu Profesa Adolf Mkenda, mbunge na waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, kwa kuwa tukio hili linafanyika hapa kanisani na kwa kuwa ni tukio ambalo linahusisha huduma ambazo zimekuwa zikifanywa pia na kanisa, niombe kabla ya sala nifanye reference ya mstari mmoja kutoka kitabu cha Mithali, kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari ule wa 13 unaosema, mkamate sana elimu, usimwache. Mstari unaosema mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima wako. Ni kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari ule wa 13. Ninaomba tafadhali wale ambao tunaweza kusimama tusimame na tuombe. Mungu mtakatifu, Baba Mwenyezi, tunasogea mbele zako watoto wako mchana huu kwa shukrani, kwa kuwa kwa neema yako umetukusanya mahali hapa kushuhudia matendo makuu ambayo wewe mwenyewe Mungu umeyafanya kwa kupitia binti yetu Jennifer, ambaye umemkuza, umempa ufahamu, umempa akili, lakini ukampa na uwezo wa kuona mahitaji yaliyopo katika jamii. Na kupitia mawazo yake leo tunakusanyika mahali hapa tukizindua rasmi maktaba ambayo itawafaidisha wengi. Tunakusihi Mungu Mwenyezi, basi ukabariki uwepo wetu mahali hapa wakati wote, lakini ukaibariki kazi hii ambayo watoto wako wamekutendea kupitia wazo uliloliweka na kusimamiwa na binti yetu Jennifer. Ukalifanye kuwa jambo la baraka, jambo lenye manufaa na matukio makubwa kwa watu wako katika jamii yetu. Asante kwa sababu hii ni sawasawa na neno lako, nasi tunaamini kwamba utatufanikisha. Tunapokea hayo tukiamini katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Basi tukio letu hili limebarikiwa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tukae.